Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amepongeza hatua zinazochukuliwa na Wizara ya Mawasiliano, uongozi wa wilaya na kampuni zinazosimamia ujenzi wa barabara ya uwanja wa ndege hadi Mnazi Mmoja katika kusimamia agizo la Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuifanya barabara hiyo kuwa ya mfano. Kitwana ametoa pongezi hizo katika ziara maalum aliyoifanya kuangalia maendeleo na hatua zilizofikiwa katika uwekaji vikuta na vibaraza vya njia ya watembea kwa miguu pembezoni mwa barabara hiyo, ikiwa ni agizo la Rais wa Zanzibar licha ya changamoto zilizopo.
Kila mmoja ametumia nafasi yake na kwa kweli mmeonyesha njia. Kwa hiyo leo tunapozungumza ni tarehe 11 ya mwezi wa Februari, na ahadi yetu na Mheshimiwa Rais ni kuona anakuja kuikagua barabara hii mido ya Februari, kwa maana ya mwezi wa pili, na huenda ikawa tarehe 22. Narudia, huenda ikawa tarehe 22. Lakini Mheshimiwa Rais yeye ana hekima zake, anaweza akaja kabla au akaja baada ya hapo, lakini mpaka sasa ratiba kuna uwezekano mkubwa akaja tarehe 22. Hivyo jitihada nimeziona, nimekagua, nimeona namna mnavyokwenda, ingawaje imechelewa kuanza kazi hii, lakini ziko sababu ambazo zimechelewesha. Moja, sisi wenyewe kama serikali, na hili lazima niliseme kwamba pamoja na kupewa kazi hii, pengine wenzetu wengine hawakujua kazi hii ilikuwa na dhima hasa ya nani, lakini kama mkoa, kwa maana na wilaya zetu na manispaa, tulielewa siku ya siku sisi tutakuja kuulizwa ile ngoja, subiri, subiri mkataba, subiri mchakato, subiri hatua, siku zilikuwa zikienda, lakini tulisahau kwamba kuna siku Mheshimiwa Rais tulimwahidi na alituahidi atakuja. Niwashukuru sana tena wilaya zangu nyote pamoja na manispaa zetu kwamba mkasema hapana, ikitokea aliyetuahidi hakufanya, je, sisi tuanze? Ingawaje tumeanza katikati, lakini sura inaonekana tunakwenda kwa kasi.
Mapema injinia wa CRJE Lu Chunbao na injinia Castro Tanda wa S-Team Instruction wamesema watahakikisha kazi hiyo waliopewa wanaifanya kwa wakati na ubora unaotakiwa.
Na sisi kwa sasa hivi tunafanya maandalizi ya formwork kwa sababu hii tutaifanya, tutacast in situ kwa maana ya kuongeza speed. Kama tukifanya precast itachelewesha sana. Kwa maana hiyo kuanzia juzi watu wameanza kuandaa formwork kwa ajili ya laini hii yote. Mara baada ya formwork, maanake tutakapokuwa tunamwaga nyuma, mbele pia tunaongeza gang. Tutakuwa na gang zaidi ya moja ambapo itakuwa inachimba kutengeneza hizi formwork na nyingine itaendelea kumwaga zege, kufill. Unaona? Kwa hiyo kazi itakuwa imechangamka. Lakini kwa sasa unaona kama kumepoa kwa sababu bado formwork hazijawa tayari, maanake nyuma kumetayarishwa lakini kumebaki. Kwa hiyo kama formwork zikiwa tayari, nyuma kutaendelea na mbele kutaendelea, maanake hata speed itakuwa kubwa kuliko tukichimba tu na kuacha kunanyeshewa na kuwa sio.
For the curbstone, which we already finished 800 meter of 1.8 kilometer.
Yeah.
Yeah. So this curbstone work, well, now we are still continuing. So we expect to finish the curbstone work in the coming, I think, around 20 days.
20 days from today.
Yeah, we have finished the curbstone work. Yeah, from today. And also, you know why? Because there are a lot of backfilling at the other side. Yeah.
Okay, so do you mean that 20 days for both sides, is it?
For both sides. Because this side, they need a lot of backfilling because the land is very low.
Okay, I know.
So we need to backfill up to this level, then we can start the work.
Okay.
Wakizungumza katika ziara hiyo, mkuu wa wilaya ya Mjini na mkuu wa wilaya ya Magharibi B wamesema kuwa kwa sasa watahakikisha wanasimamia shughuli za uimarishaji wa barabara hiyo.
Kwa sababu tulishaanza tukakubaliana maeneo ambayo sisi kama wilaya na manispaa tuendelee nayo na eneo ambalo wao kama wizara watalimalizia kama maelekezo ya serikali yalivyotoka. Kwa hiyo tumeanza hapa unapoona ndo linasimamiwa na wilaya na manispaa, na makubaliano utaona mheshimiwa, mpaka kule mbele kuna sheli pale.
Kwamba sisi tuikamilishe hii kazi mpaka pale, tukifika pale wanaendelea nao wao wizara. Na tulivyokubaliana kama ndivyo watakavyotekeleza wenzetu, hii kazi by tarehe 20 iwe imekamilika.